Amewaalika Wakenya wote kwenye tamasha ya Nairobi kwa siku 3. Wakenya watapata burudani na kutangamana na utamaduni wa jiji, jinsi Cecilia Lubanga anavyotueleza.
Haya ni mandhari mapya ya bustani hii ya Uhuru. Bustani hii itafunguliwa rasmi kupitia kwa kipindi cha kwanza cha tamasha ya mji wa Nairobi.
We are inviting you all to come to Uhuru Park on the 12th to the 17th. It's been beautifully done and we want you to come and enjoy this space. We've put in a lot of work for all Nairobians kufunga mwaka vizuri.
The Nairobi Festival is a chance for us to celebrate the core of who we are as Nairobi and to acknowledge all the different sectors that make Nairobi what it is. A city is not just about brick and mortar, it's not just about roads and buildings, but it's about a vibe, it's about a people, it's about a culture, it's about our positioning and what we sell to the world.
Bustani hii imeundwa na kurembeshwa kwa muda na sasa watakaotumia watahitajika kulipa 100 kila siku na 50 kwa watoto, hela ambazo zitatumika kudumisha bustani hii.
We have a director of parks, we have an entire directorate and department. We are going to maintain this park. The small fee, the 50 bob and 100 bob, is going to go into that maintenance after the festival, because this one for the festival is for our children in children's homes and old age homes. But we've budgeted for our parks. We are going to employ people who are just going to strictly take care of not just Uhuru Park and Central Park, but all our green spaces that we are developing.
Tamasha hiyo itaanza saa 9 jioni baada ya sherehe za Jamhuri, huku Gavana Sakaja akiwahakikishia usalama. Ndo hayo sasa, yote yameshaandaliwa kufanikisha tamasha Nairobi kuanzia tarehe 12 hadi 17 wiki ijayo. Je, utahudhuria? Cecilia Lubanga, Runinga ya Look Up.
Naam, sasa tukielekea